Leo ni siku muhimu sana. Tumeambiwa kuna wajumbe hapa karibu 225. Wajumbe wote, lakini siamini kama wote wamefika. Lakini siku muhimu kwa sababu tunakwenda kupata mafunzo, semina elekezi. Tulivyochaguliwa tulisema tupate mafunzo, wengi wapya. Sisi, mimi mfano, nimehudumu sana serikalini, nilikuwa mkuu wa wilaya, kaimu mkuu wa mkoa, kwa mbunge miaka 10. Sasa wanapoingia kwenye chama itifaki zinakuwa zina tofauti. Tukasema hebu tutoe mafunzo kwa viongozi wetu. Yako maeneo mengine tunapata shida, hapa mna raha, mnasema katibu na mwenyekiti mapacha. Maeneo mengine mwenyekiti anafanya kazi za katibu, katibu anafanya kazi za mwenyekiti. Kwa hiyo leo ni muhimu kusikiliza yale ambayo tutafundishwa. Inawezekana tunaelewa, lakini tusikilize, tunaweza tukaongeza kitu kidogo. Kuna swala la uongozi, kuna swala la nidhamu. Huwezi kuwa kiongozi kama nidhamu huna. Huwezi kuwa kiongozi. Mimi binafsi nimewaambia wenzangu, toka nimekuwa mwenyekiti kamati ya siasa, nikikwambia saa 4 kamili, 4 kamili. Ukichelewa ofisini kwangu huingii. Ndio sheria kabisa. Nimeambia ukikuta 4 kamili tumefunga mlango, mwenyekiti nimekaa kwenye kiti, geuza ondoka, au subiri wenzio watakupa taarifa. Lakini uniform, huwezi kuja kwenye kikao changu umevaa shati la dansini, lazima uje umevaa uniform. Hayo yote ni maadili kwenye chama na ndo nidhamu ya chama. Kwa hiyo yote haya tunatakiwa tuyazingatie, lakini kuheshimiana. Kulikuwa na mchezo mbaya kweli, kijana tu anaweza kukaa anatafuta hela akamwandika Profesa Mkumbo tukana, hakamtukana mwenezi. Lakini toka niingie nimesema mtu yoyote hatamtukana mwenziwe bila sababu tutamshughulikia. Ilishakuwa fashion. Kuna vijana wengine wamekuja kwenye chama wamefikiria ukija huku unaweza ukatukana ukapata hela. Tumesema hapana, hiki chama wazee wetu wamekiasisi, kilikuwa na heshima zake na adabu zake. Hatukusikia huko nyuma wazee wanatukanana, wazee wenyewe walikuwa wanapendana, na ndio maana ya kusema vikao, jambo lolote mnaongea kwenye vikao, mmekoseana mnaongea ndani ya vikao, mnakosoana, mkitoka nje wote mnakuwa moja. Lakini kupendana, zamani tulikuwa tunasema tutashindaje? Tutashinda hivi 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 vipi? Eti hivi hivi tunashindaje? Lazima tuheshimiane, tupendane. Leo kuna watu ndani ya chama wanachukiana bila sababu, chuki tu. Inawezekana mnakuta kijana mmoja superstar amempenda mama huyu, ametoka amekwenda kumpenda mwingine. Sasa hapa ameacha ugomvi. Kwa nini mgombani? Alivyowapenda mlimpenda wenyewe, amewaacha kaenda kwengine, si ndio inavyokuwa? Sasa nyinyi hamna haja kugombana. Mnagombana yule mwendawazimu, huenda ndio tabia yake, ndio mchezo wake. Mtu kama huyo mnampuuza. Lakini tupendane, ndio ushindi wetu.